Asiyecheza ni yule mwenye wivu wa ndani wa maendeleo. Namna hii. Taratibu namna hii. Taratibu. Su, su. Vigelegele kwa Yesu. Oh, wa milele. Yeah. Ah, wa milele. Yeah. Wa milele. Vigelegele kwa Yesu namna hii. Wote namna hii. Woza, woza, woza namna hii. Wa milele. Yeah. Haleluya, haleluya. Nikisema moja unashangilia mpaka saba. Hii ni ishara ya kuzivunja kuta za Yeriko. Mpaka saba. Nikisema moja shangilia, nikisema mbili shangilia, mpaka saba. Moja.
Yes.
Hizo kelele bado. Mbili. Tatu. Nne. Tano. Sita. Saba. Kelele kwa ajili ya Yesu. Yesu, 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 Yesu. Haleluya, haleluya. Wangapi wameuona mkono wa Bwana kwenye maisha yao? Ah, kelele za kinyonge namna hiyo, wewe umeuona mkono wa Bwana, mkono wa jirani? Wako wapi waliouona mkono wa Bwana? Nisikie kelele. Ni kweli? Ni kweli? Shangilia tena kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Yeah, tumeuona. Yelelele. Yelelelele. Chini shi, chini shi.
Chini, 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 chini ya watu. Nasifu jina lako, jina lako Baba, wewe ni mwema. Na, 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 na. Vigelegele kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Nione waliouona mkono wa Bwana wakishangilia. Makofi ya shangwe. Woza, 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 woza. One, two. Aya, aya. Kelele kwa shangwe. One, two. Woza, one, two. Sukusu. Vigelegele kwa Yesu, woza. Hey, one, two. Chini, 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 chini. Chini ya watu. Nasifu jina lako, jina lako Baba. Wewe ni mwema. Chini, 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 chini. Chini ya watu. Nasifu jina lako, jina lako Baba. Wewe ni mwema. One, two. Woza, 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 hey. Vigelegele kwa One, two. Vigelegele kwa Yesu. Nione washindi wakicheza kwa ajili ya Bwana. Woza, woza. Chini, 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 chini. Chini ya watu. Yelelele, sifa na utukufu zako milele. Haleluya, haleluya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Natamani tunapoenda kumwabudu Mungu, uabudu kwa kumaanisha. Abudu kama hutaabudu tena. Tunayo jana kama historia, tunayo leo kama zawadi, Tunayo kesho ni fumbo kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Nakukumbusha tena, tunayo jana kama historia, tunayo leo kama zawadi, tunayo kesho ni fumbo. Hakuna aijuaye kesho ya kwake. Unapopata fursa ya kuabudu kama hivi, abudu kwa kumaanisha, usimwangalie wa pembeni yako. Wewe ni Mungu mkuu, wayaweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, wayaweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, wayaweza yote Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu. Inua mikono yako juu mbele za Bwana, kanisa lote.
wayaweza
Inua wote mikono yako juu mbele za Bwana.
hakuna.
Natamani nione ukiinua mikono yako juu mbele za Bwana. Ndio
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, waweza yote. Inua mikono yako kwa Bwana, iachie mbele za Bwana, iachie mbele za Bwana. Wewe ni Mungu. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Wote inua mikono yako juu kwa Bwana. Hakuna kama Mungu, hakuna kama Mungu. Imba tena kwa sauti, wewe ni Baba. Imba kwa imani, imba kwa imani, imba kwa imani, imba kwa imani, imba kwa imani. Wewe ni Baba. Inua wote mikono yako juu, tumshukuru Bwana hapa. Natamani tumshukuru Bwana, ametutetea Yesu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, Bwana umetutetea. Leo ni siku nyingine tena, umetupa kibali. Inua tu mikono yako juu mbele za Bwana. Inueni mikono wote mbele za Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Sema wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu mkuu.
Wote sema kwa sauti, sijasikia sauti, sijasikia sauti. Nyanyua kinywa chako, sema kwa sauti mbele za Bwana. Kuna watu hawawezi kuongea, wanaumwa. Sema wewe ni Baba, waweza, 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 waweza. Yesu unaweza, Yesu unaweza. Nyanyua kinywa chako mbele za Bwana, mwambie asante Yesu, mwambie asante Yesu. Naomba wote tuinue mikono yetu juu kwa Bwana. Sema ee Bwana Yesu, sema ee Bwana Yesu, sema wote ee Bwana Yesu, sema kwa sauti ee Yesu, jioni ya leo niko mbele zako. Sema niko mbele zako, ninakushukuru, ninasema asante, asante kwa neema yako, asante kwa jioni ya leo. Sema umenipa kibali, sema umenipa kibali, sema umenipa kibali. Sema asante Yesu, sema asante Yesu, sema asante Yesu. Inua mikono yako juu kwa Bwana, inua mikono yako juu kwa Bwana wote. Akiona shukurani za watu wa hapa, akiona shukurani za watu wa Bethania, atatenda jambo jipya tena. Sema asante Yesu, sema asante Yesu kwa siku ya leo. Sema nimeiona, Shukuru Mungu, una afya, una uzima ulio nao. Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Kuna watu hawaombi, wamenyamaza. Wewe paza sauti yako, ile una sauti ya kuongea. Kuna watu wanaumwa, kuna watu ni wagonjwa, kuna watu wana shida, kuna watu wana matatizo, kuna watu wana shida. Wewe hiyo sio tatizo kubwa, angalau unaweza kuongea. Pazie Yesu sauti ya kusema asante, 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 ya kusema asante. Asante kwa watoto, asante kwa familia, asante kwa kutuamsha. Wako wamepata ajali, mimi nimepata neema ya kuwa hai leo. Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante, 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 asante Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako leo, ikiwa ni siku nyingine Bwana ambayo umetupa kibali, siku ya tano ya semina, tumekuja tena kwako, tumenyenyekea tena kwako, tumenyenyekea tena kwako, tumenyenyekea tena kwako. Tunasema asante Yesu, wewe ambaye umetushindia. Adui alipanga tusifanikiwe, wewe umetushikilia, wewe umetuonekania. Hebu watu hapa, ulipaza sauti yako, kwa nini usiongei? Hiyo ni shetani anakuzuia. Katika kushukuru Bwana anatenda, katika kushukuru Bwana anatenda, katika kushukuru Bwana anatenda. Kwa wale walioko kwenye mtandao kupata neema ya kusikia neno la Bwana ni neema ya ajabu sana. Baba, tunakuja kwako siku ya leo, mioyo yetu imejaa shukurani, mioyo yetu imejaa shukurani, mioyo yetu imejaa shukurani. Asante kwa ajili ya mchungaji, asante kwa ajili ya wote, asante kwa ajili ya maandalizi. Asante Yesu, asante kwa ajili ya mwalimu amesema na maisha yetu, umemtumia mtumishi wako ndani ya siku ya kwanza, amesema nasi Bwana, siku ya pili, ya tatu, ya nne na leo ni ya tano, tunatamani kutoka kwako. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Nakupa heshima na sifa zote Yesu, ewe Mungu umetukuka. Sema twakupa Baba heshima. Inua mikono yako kwa Bwana, sifa zote, ewe Mungu. Inua mikono yako kwa Bwana. Washarika peke yao, washarika peke yao, sema twakupa Baba, kupa heshima na sifa zote, ewe Mungu ume. Washarika, inua mikono yako juu kwa Bwana, mwambie Yesu, twakupa Yesu pa heshima na sifa zote. Watu hapa, inua mikono juu kwa Bwana. Kuna watu hawainui mikono yao mbele za Bwana. Mwambie Yesu, twakupa Baba pa heshima na sifa zote, ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu. Haleluya. Sema ewe Mungu wangu, ewe Mungu, haleluya, ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu. Inua mikono yako juu kwa Bwana, ishara ya kusarenda mbele za Bwana, ishara ya kumwinua Yesu kwenye semina hii, ishara ya kumwinua Yesu. Sijaona watu wa hapa wanaocheza kwa Bwana na kuinua mikono yao juu kwa Bwana. Haleluya Yesu, umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Tanga, umeinuliwa Tanga Yesu. Inuliwa juu, inua juu, inua juu, inua juu, inua juu.
Zima. Anainuliwa Yesu hapa, anainuliwa Yesu juu, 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 Yesu juu. Ukimwinua juu sana atavuta wengi kwetu. Yesu, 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 Yesu juu, Yesu juu, Yesu juu. Sijaona watu wa Tanga. Inua mikono yako juu, tena namna hii. Tena juu, tena juu, tena juu, tena juu, tena juu, tena juu. Zungusha, zungusha, zungusha. Tena, twende, twende. Juu, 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 juu. Sijaona watu wanaofurahi hapa. Pandarabosakaraba. Ewe Yesu umeinuliwa, umeinuliwa Yesu. Twende juu, twende juu, twende juu, twende juu, twende, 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 twende. Ewe Mungu, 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 umetu. Inua mikono yako tena mbele za Bwana. Mandorobosikiriaboshata ramandarabosaka rapakoriaboshandarabasika.
Yes. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Nyanyua mikono yako mbele za Bwana, kila mmoja. Sema, e Bwana Yesu, jioni ya leo nimefungua moyo wangu. Sema na maisha yangu, sema na moyo wangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, niko tayari kusikia kutoka kwako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wote tuseme amen. Pigie Yesu makofi mazuri na vigelegele. Alafu niombe uketi kwenye uwepo wa Bwana, na Mungu awabariki waimbaji kwa huduma yenu nzuri. Ninaomba uketi katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Tanga. Hizo amina kama sio za watu wa Tanga, sema amen. Ungechanganya na makofi na vigelegele kwa Bwana. Amen. Tunamshukuru Mungu tena ambaye ametupa siku hii ya leo, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya jana. Tumeuona mkono wa Bwana na tulimuona Bwana siku ya jana, na leo tena Mungu ametupa, sema amen. Na kabla sijaendelea, nikuletee matangazo machache ya kwamba siku ya kesho tutakuwa na maombi tena maalum ya familia, na tutakuwa na agenda moja ya ukombozi wa familia, lakini pia kuombea milango ya familia, na tutakuwa pia tunaombea ardhi ya familia. Kwa hiyo kesho njoo na ardhi, udongo kidogo wa mahali unakoishi au unakofanyia biashara au unakofanyia kazi, njoo nao siku ya kesho kidogo, na tutapata nafasi ya kuomba. Sema amen. Kwa kesho tutakuwa na hayo maombi, na tutamaliza tena na maombi maalum siku ya Jumapili, na Jumapili tutakuwa na maombi ya shukrani, na tutakuwa pia na sadaka ya shukrani. Na siku ya kesho tutakuwa na sadaka ya ukombozi. Sema amen. Kwa hiyo pale mwishoni tutagawa tena bahasha kwa ajili ya sadaka hiyo maalum ya ukombozi wa familia na kuombea ardhi ya familia siku ya kesho. Kwa hiyo kamati, tuombe mtuandalie bahasha kwa ajili ya siku ya kesho. Kwa jitahidi wahi, na tutaanza mapema tupate muda mzuri wa kuomba, na ikimpendeza Bwana natamani leo tujifunze tu ili kesho ndio tuombe. Wangapi mna amani? Nyosha mkono kama mna amani. Mwambie jirani yako leo tunajifunza.
Mwambie leo tunajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini umenielewa vizuri. Sema amina kama umenielewa. Basi fungua Biblia yako na daftari lako ili tuweze kujifunza. Somo tulilonalo lina kichwa kinachosema milango iliyofungwa haiwezi kukuzuia usiifikie hatima yako. Milango iliyofungwa haiwezi kukuzuia usiifikie hatima yako. Na tumetazama mambo mengi ambayo sio rahisi tena kufanya marudio, lakini kwa wale ambao hatukuwepo jana na wale ambao tulikuwepo siku ya jana, tulianza kutazama kipengele kinachosema unaombaje ikiwa milango ya kuifikia hatima yako imefungwa na uchawi? Unaombaje ikiwa milango ya kuifikia hatima yako imefungwa na uchawi? Na tulitazama kipengele hiki, na jana nilikusemesha mambo matatu na nikakueleza watu wengi milango yetu ya baraka imefungwa kwa njia ya uchawi. Na nilikuonesha habari za Baraki ambaye alienda kutafuta mganga ili aje kuwalaani wana wa Israeli. Na nilikupa sababu kama tatu ambazo zilimpelekea huyu Baraki atafute mchawi wa kuja kuwaloga. Sababu ya kwanza nilikwambia wana wa Israeli walikuwa na nguvu kumshinda. Kwa hiyo ukiwa na nguvu kuwashinda, lazima tu watakupiga vita na wataenda kuloga na kufunga milango yako. Ukiwa na kibali, ukiwa na neema kuwashinda, ukipata kibali kazini kuliko wao, tarajia tu vita itainuka. Na jambo la pili nilisema, sababu ya pili ni ili aweze kuwapiga au kuwakomesha. Ili aweze kuwapiga au kuwakomesha. Na sababu ya tatu nikasema ili aweze kuwafukuza na kuwafungia milango yao au kuwaondoa kwenye game. Bwana Yesu asifiwe. Na tulitazama mambo matatu siku ya jana, ya kwamba utajuaje kama milango yako imefungwa na uchawi. Jambo la kwanza nilikwambia, kila mlango unapokaribia kufunguka au kukufungukia, kunainuka mambo yanayopelekea huo mlango kufungwa. Kunainuka mambo au vita inayopelekea huo mlango kufungwa. Na jambo la pili nikakueleza ambalo litakusaidia kujua kama milango yako imefungwa kwa njia ya uchawi ni kuota ndoto zilizo na madirisha au milango kama ishara, hiyo milango ikiwa imefungwa au hayo madirisha yakiwa yamefungwa. Na jambo la tatu nikakueleza kuota au kuona viumbe hai kwenye mlango au kwenye madirisha, mfano nyumbani au ofisini au mahali popote pale ambapo panakuhusu. Kwa hiyo tuliishia hapo jana, na leo nataka tusogee tena mbele. Sema amen. Andika mambo muhimu. Mtumishi wa microphone bado haijaokoka, niongeze midi kidogo. Mambo muhimu unayotakiwa au unayohitaji kuyajua kuhusu viumbe hai. Mambo muhimu unayohitaji kuyajua. Mambo muhimu unayohitaji kujua kuhusu viumbe hai. Jana tuligusia issue ya viumbe hai kidogo, Na nikakueleza leo tutaingia ndani kidogo. Kwa hiyo nataka tuone mambo muhimu unayohitaji kujua kuhusu viumbe hai. Na leo nataka nitaje mambo matatu ambayo tunayatazama na tutayashughulikia kesho. Na kesho tena nitamalizia vipengele vichache kwa ufupi ili tupate nafasi ya kuomba. Jambo la kwanza, andika. Jambo la kwanza, andika: kama Mungu anaweza kutumia viumbe hai kupeleka msaada kwa mwanadamu. Kama Mungu anaweza kutumia viumbe hai kupeleka msaada kwa mwanadamu, vivyo hivyo pia na adui anaweza kutumia viumbe hai kupeleka uharibifu kwa mwanadamu. Kama Mungu anaweza kutumia viumbe hai kupeleka msaada kwa mwanadamu, vivyo hivyo pia na adui anaweza kutumia viumbe hai kupeleka uharibifu kwa mwanadamu. Hili ni jambo la kwanza ambalo natamani ulijue na ulifahamu, na litakuweka mahali pazuri. Litakuweka mahali pazuri, kwamba kama Mungu anaweza kutumia viumbe hai kupeleka msaada kwa mwanadamu, vivyo hivyo pia na adui anaweza kutumia viumbe hai kupeleka uharibifu kwa mwanadamu. Tuanzie tena kwenye kitabu hiki ambacho tulikisoma jana, kitabu cha Kutoka sura ya 7 ule mstari wa 8 mpaka wa 13. Kutoka sura ya 7 mstari wa 8 mpaka ule wa 13, anasema hivi: Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuambia, jifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo hivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya vivyo kwa uganga wao, wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Bwana Yesu asifiwe. Nikipata muda nitakufundisha pia jambo lingine juu ya fimbo ya enzi. Sema fimbo ya enzi. Sema kwa sauti, fimbo ya enzi. Musa alipoitwa kwenye huduma yake alipewa fimbo ya enzi. Na kwa sehemu kidogo naweza nikasema maaskofu mbalimbali wanakuwa na hizo fimbo za enzi. Bwana Yesu asifiwe. Na inataka ufahamu kila ambacho Mungu anafanya na shetani na yeye anaiga. Kama kuna fimbo ya enzi ya Mungu aliye hai, uwe na uhakika kuna fimbo ya enzi ya shetani. Na ndio maana unaweza ukakuta huko mtaani pia mtu sio askofu, Sio nani, lakini anatembea na kafimbo kake, anatembea na kafimbo, sio askofu wala sio nani. Nilienda mkoa fulani nikakuta mzee mmoja ni mfanyabiashara mkubwa, ana kafimbo ambako hata akienda chooni anaenda nako. Akiingia kwenye gari, ile fimbo alionayo inawekwa kwenye siti ya mbele pale, hakuna mtu anakaa, inakaa fimbo. Na nikaanza kufuatilia. Sasa sifundishi juu ya fimbo ya enzi, lakini nataka tu nikuoneshe kwamba Mungu alimwambia Musa, fimbo ulionayo ibwage chini, itageuka kuwa nyoka. Na akafanya hivyo. Na alipofanya hivyo, Farao naye akaita wachawi, nao walikuwa na fimbo. Musa ana fimbo na wachawi wana fimbo. Swali linalokuja, ukimwona Musa ameshika fimbo na wachawi wameshika fimbo, kujua kwamba hii ni fimbo ya enzi ya Mungu na hii ni fimbo ya enzi ya shetani ni ngumu sana. Zote ni fimbo. Musa alipoibwaga chini kawa nyoka, na wale wachawi nao walizibwaga chini zikawa nyoka. Zote ni fimbo, na wote wamezibwaga chini zikawa nyoka. Na jana tukatafakari hapa pamoja, utajuaje ya kwamba huyu kiumbe hai niliyemuona ni wa upande wa Mungu au ni wa upande wa shetani? Kwa sababu Musa amebwaga chini, fimbo yake imekuwa nyoka, na Haruni na wachawi wamebwaga fimbo zao chini, zimekuwa nyoka. Kwa ukienda pale unakutana na nyoka wa Musa na unakutana na nyoka wa wachawi au nyoka wa waganga. Swali linalokuja, utajuaje kama huyu ni nyoka ambaye ni wa kawaida au huyu ni wa kichawi? Na nataka ufahamu jambo hili, si kila kiumbe ni mbaya. Usije ukaenda ukagombana na kila kiumbe ambacho utakiona nyumbani kwako alafu vianze kunilaumu, huyu ni Mwalimu Emilian huyu. Bwana Yesu asifiwe. Na vyenyewe pia vimeumbwa na Mungu aliye hai. Na leo pia nitakusaidia kwa sehemu, utapata tu maarifa yatakayokusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulitokea huko jana na nikakueleza, mara nyingi wachawi wanafahamu kwamba wakija kuloga nyumbani, aidha wakimwaga uchawi mlangoni, ukiamka lazima utaomba. Na Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na adui anatumia njia ambazo atawaangamiza hasa wale wapendwa bila wao kujua kwamba wanaangamizwa. Na walio wengi unaweza ukamwona paka yuko nyumbani, anakuja jioni, anaondoka, hata hujui anatoka wapi, na ukasema ni wa kawaida. Wengine tunaishi na panya, na unajitahidi kufanya usafi, lakini panya yuko na haujui anakotoka. Na wale wataalamu wa ujenzi watanisahisha kama siko sahihi. Wataalamu wa ujenzi wanasema nyoka hawezi kutembea kwenye tiles. Nilisikia hivyo, kama siko sahihi watanirekebisha. Lakini nilisikia nyoka hawezi kutambaa au kutembea kwenye tiles. Lakini kuna nyoka wa kidotcom anaingia mpaka kwenye tiles, mpaka ndani. Na unashangaa mazingira ya nyumbani kwako ni mazuri, unajiuliza ametoka wapi na ameingilia wapi. Kwa hiyo wengi wakiona namna hiyo anaona tu kwamba ni kiumbe cha kawaida, lakini viumbe vilivyo vingi ambavyo tunaishi navyo ni viumbe ambavyo vinatumiwa na wachawi. Tulifanya haya maombi mahali fulani, na kuna mtu alikuwa anatufuatilia kwenye mtandao akiwa Mbeya, na alikuwa na bucha. Baada ya yale maombi, kesho yake yale maombi tulifanya mida ya saa 2 usiku, naye alikuwa yuko nyumbani anatufuatilia kwa njia ya mtandao, akaomba kwa mzigo na kwa kumaanisha. Kesho yake asubuhi ameenda kazini kwake kwenye bucha, anafungua bucha, anakuta panya 7 wamekufa na wamejipanga mstari wa kwanza, Wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Na miaka yote amefanya kazi pale, hajawahi kuona panya. Lakini anaeleza alikuwa hapati faida, hata angeuza haoni faida. Na tulipoomba haya maombi ya kushughulikia hivi viumbe, akakuta kweli panya 7 wamekufa kwenye bucha yake, na akawaondoa. Siku hiyo aliuza kuliko siku yoyote ile, na kuanzia pale biashara yake ilianza kuchanua, na akaelewa ya kwamba oh, kumbe kulikuwa na panya wa kichawi. Na kuanzia pale akaomba, na nyumbani hakuona tena, hakuwahi kuona panya hata mmoja, wala hakuwahi kuona mjusi hata mmoja. Walipopita hata mwenye ajui, walikopotelea hata mwenye ajui. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao tunaangamizwa kwa kukosa maarifa, na sio jambo ambalo utakuta likifundishwa, hautakuta likifundishwa. Na shetani anajua ya kwamba walokole tulio wengi tunaomba lakini hatuna maarifa. Wapendwa tulio wengi tunaomba lakini hatuna maarifa. Kwa hiyo anatafuta mfumo au njia ambayo anaweza akawakwamisha watakatifu bila wao kujua. Na ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, sio maombi, maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tunaangalia mambo muhimu unayohitaji kujua kuhusu viumbe hai. Na jambo la kwanza nimekwambia, kama Mungu anaweza kutumia viumbe hai kupeleka msaada kwa mwanadamu, vivyo hivyo pia na adui anaweza kutumia viumbe hai kupeleka uharibifu kwa mwanadamu. Sasa unasema mwalimu, umejuaje? Andika Wafalme wa Kwanza nikuoneshe. Twende taratibu kidogo kidogo. Wafalme wa Kwanza. Na siku ya kesho ni Ijumaa, nakuja na kalamu nyekundu kusahihisha notes. Na nitakuja na bakola kwa wale ambao hawaandiki notes za mwalimu. Haleluya. Na nitakagua na mwandiko pia. Kwa wale mnaokwaruza kwaruza kama bata, mtakutana na mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru Mungu, waimbaji wangu wanaandika. Nilikuwa nawafuatilia. Mahali pengine wakishamaliza kuimba wanaondoka zao nje, lakini hao wana nidhamu. Sema amen. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 6 anasema hivi: Basi Eliya Mtishbi, Wafalme wa Kwanza sura ya 17 ule mstari wa kwanza mpaka wa 6 anasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordan. Itakuwa utakunywa maji yake, maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordan. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi, na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Sema kunguru. Sema kwa sauti, kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi, na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka uone hapo. Nilisoma hii habari nikajiuliza maswali mengi sana, ya kwamba huyu kunguru aliwezaje kubeba huu mkate na kuupeleka kwa Elia? Na si tu kwamba alibeba mkate, alibeba mkate na nyama. Swali nililojiuliza, alibebaje? Na ukiendelea kusoma pale chini unaona baada ya Mungu kumtuma kunguru wamlishe Elia, baada ya hapo Mungu anamwambia Elia, nenda Sarepta, kuna mwanamke nimeandaa akulishe kule. Kwa hiyo sio kwamba Mungu alishindwa kumtuma mwanadamu, lakini alituma kiumbe hai kipeleke msaada kwa Elia. Swali linalokuja, inakuwaje kiumbe kisemeshwe na kielewe na kitii na kifanye kama kilivyoambiwa? Inakuwaje? Na ni maswali ambayo yalileta changamoto kubwa ndani yangu, ambayo hata ukiniuliza na mimi inakuwaje sielewi. Lakini nachojua Mungu alitumia kiumbe kupeleka msaada kwa Elia, ndicho nachojua. Ukiniuliza ilikuwaje, hata mimi sijui. Kunguru anawezaje kubeba nyama na mkate, hata mwenyewe sijui inakuwaje. Lakini ninachofahamu ni kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa unisikilize, unisikilize. Nimekusomea habari za Musa na Farao, ya kwamba Mungu anamwambia Musa, una fimbo, ibwage chini, itakuwa nyoka. Na Musa na Haruni wakafuata hayo maelekezo. Baada ya kufuata hayo maelekezo, unaona na Farao naye anawasemesha waganga na wachawi wa Misri, na wao pia wakafanya photocopy ya kile ambacho Mungu alimwelekeza Musa kufanya. Kitu gani nataka ufahamu? Mara nyingi shetani huwa anafanya copy au anafanya photocopy ya vitu ambavyo Mungu anafanya. Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja? Sema amina kama tuko pamoja. Sasa angalia kitabu cha Warumi sura ya 8. Nikuoneshe kitu ambacho shetani aliiga. Shetani yeye kazi yake ni kuiga. Mungu akifanya hivi na yeye anafanya hivi. Mungu anaitwa Mungu na shetani anaitwa Mungu wa dunia hii. Mungu alitafuta watu wa kufanya kazi yake duniani na shetani naye ana watu wa kufanya kazi. Kwa shetani kila kitu ambacho Mungu anafanya anaiga. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina kama unanielewa. Na nitaomba tusome pamoja Warumi sura ya 8 mstari wa 21 mpaka wa 22. Na kama hauna Biblia chungulia kwa jirani yako. Kula chabo. Lakini ni dhambi. Warumi 8:21 na ule mstari wa 22. Kama umepaona sema amen. 1 2 3 tusome kwa sauti twende. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Mstari wa 22, kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Taka uone ule mstari wa 21. Hebu sema viumbe navyo vyenyewe. Sema vitawekwa huru. Sema kwa sauti, vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu. Sema utumwa wa uharibifu.
Sijasikia sauti yako. Watu wa Tanga huwa hawatoagi sauti, eh? Yaani wanatoaga kwa mapozi yani, eh? Sema utumwa wa uharibifu. Mkibembelezwa mnasema eh? Waone wazuri. Sema tena, utumwa wa uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na viumbe hai pia na vyenyewe vinaombewa, na vyenyewe pia vinafunguliwa, na vyenyewe pia vinakombolewa. Si kama mnanielewa? Alafu ukienda ule mstari wa 22 kuna kitu nakiona pale. Anasema hivi, ule mstari wa 22 anasema, kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Maanake sio kwamba vinapenda kutumikishwa, na vyenyewe vinavyotumikishwa vinaugua na vinatumikishwa katika utumwa wa uharibifu. Manake vinaweza vikabebeshwa uharibifu na vikatumwa kwenda kufanya uharibifu mahali. Na ndio maana kuna mikoa unaenda wanakuambia ukimwona fisi hata usimpige jiwe, inawezekana ni ndege ya mtu. Akitaka kwenda da anaita yule fisi. Anakaa tu pale, anabonyeza, ndege inaanza kuinuka. Wewe ukimwona unasema ni fisi wa kawaida. Na angalau haya mambo yanaanza kupotea. Lakini miaka ya zamani ulikuwa unaweza kuona wale ambao tulikuwa tunakaa vijijini, hata tunaenda kuchota maji, ikifika jioni jioni unaweza kukutana na fisi. Nusu ni mtu, nusu ni fisi. Na kinakuwa ni kiumbe cha ajabu. Na vinatumikishwa, na sio kwamba vinapenda, lakini vinatumikishwa. Na vinatumikishwa katika utumwa wa uharibifu. Manake viumbe vinaweza vikabebeshwa uharibifu na vikatumwa kwenda kwenye biashara ya mtu au kwenye nyumba ya mtu au kwenda kwenye ndoa ya watu. Na kikija wewe unaona ni kiumbe cha kawaida. Wewe utaona ni paka wa kawaida, utaona ni nyoka wa kawaida, utaona ni nge wa kawaida, wewe utaona ni mjusi wa kawaida, lakini ni kiumbe ambaye amebebeshwa uharibifu na ametumwa kubeba uchawi na kuja kuharibu maisha yako. Na kuna watu wengi maisha yetu yameharibika kwa uchawi unaotumia viumbe. Na hakuna uchawi ambao unawakwamisha watu wengi kama uchawi unaotumia viumbe. Uchawi wa kwenye mashimo huwa tunaomba ya kwamba omba Mungu akutoe kwenye mashimo ya kichawi, lakini uchawi unaotumia viumbe si wengi wanaofahamu na si wengi wanaomba. Na kwa sababu hiyo kuna watu wengi maisha yao yameharibika, biashara imekufa, kibali ulichokuwa nacho kimekufa. Na ukiangalia akina Baraki walikuja na uchawi kwa njia ya viumbe, na vilipokuja kwako hukuelewa, na kwa sababu hiyo hukuomba. Kwa hiyo kama Mungu anaweza akatumia kiumbe kwa ajili ya kutuma msaada, shetani naye anakitumia kwa ajili ya kupeleka uharibifu. Tulikuwa na semina mkoa mmoja hivi, sitautaja, mahali tulikofikia, kila siku ikifika mida ya saa 8 usiku unasikia paka wanakuja kwenye madirisha. Tulikuwa watumishi wawili, kila mtu ana chumba chake. Kwa hiyo wanakuja paka wawili, mmoja analia kwenye dirisha la kwangu, mwingine analia kwenye dirisha ya yule mtumishi. Alafu analia, utafikiri katoto kachanga kanaogeshwa kanavyolia. Mwa, mwa, vinalia, utafikiri watu wanaongea pale. Na ni kila siku saa 8 na dakika 15. Tukajiuliza na yule mtumishi, paka wa kawaida wanajua muda? Inakuwaje kila saa 8 usiku na dakika 15 ndio waje? Tukasema no, there is something is going on. Tukamwambia sasa leo acha tufanye mazoezi na ijulikane leo kwamba ni paka wa kawaida au sio wa kawaida. Tukaingia kwenye maombi na tukaingia maombi ya Paulo. Unajua kuna watu hamjafika kiwango cha kuvurugwa kwenye maombi. Ukifika kiwango cha namna hiyo, mimi nakwambia utaomba kwa imani, mtu akikuona atasema ameshachanganyikiwa huyu. Nikamsemesha yule mtumishi, nikamwambia si Mungu alimpa Musa fimbo? Anambia eh. Sasa tukakate bakora, tukalala nazo. Nikamwambia ikifika saa 8 kamili tunaanza maombi. Na zile bakora tukaziombea kwamba hizi sio fimbo za kawaida, ni fimbo ya enzi. Kwa tutakapokuwa tunachapa hayo mapaka kwenye ulimwengu wa roho, tunajua kuna kitu kinatokea. Kwa tukaamka, tukatubu, tukaomba. Nikamwambia haya ni muda sasa wa kuyashughulikia hayo mapaka. Shika bakora. Tukaanza tunapiga hayo mapaka ya kichawi, tunapiga kwa moto, kwa fimbo ya enzi. Tukaomba. Ilipofika saa 8 na dakika 15 tukasikia kama vile kuna kitu kimeanguka kwa kishindo kikubwa tu. Tukasema mambo yameitika. Asubuhi tunaamka tunasikia misiba ya wazee wawili kwenye ule mji, na ule mji wote wanafurahi ya kwamba asante Yesu, hao wazee waliokufa walikuwa ni wachawi. Kwa tukaelewa yale mapaka yalikuwa sio mapaka ya kawaida, yalikuwa ni mapaka ya kichawi. Na jioni ya leo lazima yataachiwe kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina kama unanielewa. Watu wa Tanga sema amen. Alafu mgeukie jirani yako mwambie usafiri wako tutauharibu. Muulize umekujaje semina? Ukiona hakuulizi ujue amepaki na yeye. Yaani wewe umepaki gari, yeye amepaki paka wake pale. Hebu mtazame vizuri. Si kila mtu aliyeko hapa kwamba anakuja kumtafuta Bwana. Hebu mtazame usoni. Ukiona hakuangalii usoni, ujue ana kafisi kake hapo nje. Wewe umepaki gari, yeye amepaki fisi. Tuliopaki fisi tuseme amen. Si umesikia? Alafu muulize huo usafiri wako ni old model au ni new model? Ukiona hacheki huo mwelewa. Andika jambo la pili. Amepaki njia panda pale. Andika jambo la pili. Haleluya. Tulipoingia Tanga walituambia jamani, hii ni Tanga, hii ni Tanga. Tukasema na sisi ni watumishi. Andika jambo la pili. Utajuaje kama kiumbe uliyemuona nyumbani kwako ni wa kawaida au ni wa kichawi? Utajuaje? Utajuaje kama kiumbe uliyemuona nyumbani kwako au ofisini kwako au kwenye biashara Utajuaje kama ni wa kawaida au ni wa kichawi? Utajuaje? Utajuaje kwamba huyu kiumbe niliyemuona ni wa kichawi au ni wa kawaida tu? Kwa sababu si kila kiumbe ni wa kichawi. Sijui kanielewa vibaya. Nataka nikutajie vitu vichache vitakavyokusaidia uweze kuelewa kwamba kiumbe niliyemuona huyo si wa kawaida, huyu si wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Andika jambo la kwanza. Andika jambo la kwanza. Jambo la kwanza litakalokusaidia kujua kwamba kiumbe uliyemuona ni wa kawaida au ni wa kichawi, andika: angalia moyoni mwako ni hali gani unaisikia baada ya kumwona huyo kiumbe. Angalia ni hali gani unaisikia moyoni mwako baada ya kumwona huyo kiumbe. Nikutajie zote tatu, ziko tatu, ziko nyingi, Mungu amenipa tatu, alafu nikuelezee zote kwa pamoja. Ya kwanza, angalia moyoni mwako ni hali gani unaisikia baada ya kumwona huyo kiumbe. Angalia ni hali gani. Okay, ngoja nikueleze tu, twende nazo hatua kwa hatua. Angalia kitabu cha Mwanzo. Andika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 41. Mwanzo 41 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu tutasoma wa 8. Mwanzo 41 mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu tutasoma ule mstari wa 8. Anasema hivi: ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto, na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni, wakajilisha manyasini. Na tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya, wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka. Emsema Farao akaamka. Sema kwa sauti, Farao akaamka. Aya, tusome mstari wa 8 pamoja kwa sauti. Aya, tunasoma 1 2 3, twende. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Macho ubaoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Tanga. Sasa unisikilize. Nataka nikuoneshe jambo hili. Ukisoma kwenye hii ndoto aliyoota Farao, utagundua ya kwamba ndoto yake ilikuwa na viumbe vya aina mbili. Au kwenye ndoto aliona viumbe. Kwenye ndoto aliona viumbe. Na viumbe alivyoona walikuwa ni ng'ombe. Na ukifuatilia utagundua hawa ng'ombe walikuwa ni ng'ombe wa aina mbili. Ng'ombe saba wanono na ng'ombe saba wabaya. Aliwaona kwenye ndoto. Na ukisoma kwenye ndoto aliyoota Farao, Biblia inasema wale ng'ombe saba waliokondeana walianza kuwameza na kuwala wale ng'ombe saba wema. Akaamka, na alipoamka ndani ya moyo wake, moyo ukafadhaika. Sema moyo ukafadhaika. Sema kwa sauti, moyo ukafadhaika. Kwa nini moyo umefadhaika? Kwa sababu kuna viumbe ameviona, na kwenye ile ndoto nimekuambia ameona viumbe vya aina mbili au ng'ombe wa aina mbili, na angeona wale ng'ombe ambao ni wema walioshiba, nina uhakika baada ya kuamka moyo usingefadhaika. Lakini moyo ulifadhaika baada ya kuwaona wale ng'ombe saba wembamba, na alipoona wale wembamba wanawameza wale saba walionona, alipoamka moyo ukafadhaika. Sema tena kwa sauti, moyo ukafadhaika. Sema kwa sauti, moyo ukafadhaika. Na kwa sababu hiyo, nisikilize. Angalia moyoni mwako, iwe ni nyumbani, iwe ni kazini, iwe ni mahali unakofanyia biashara. Angalia moyoni mwako, unapomuona huyo kiumbe mahali ulikomuona, ndani ya moyo wako unasikia nini? Ukishasikia hali ya kufadhaika ndani ya moyo wako, au mwingine anasikia mwili unasisimka na nywele kama zinaamka au zinasimama, ukishaona hali ya namna hiyo, ujue ya kwamba kiumbe uliyemwona si wa kawaida, amebeba uharibifu. Tunaenda pamoja? Sema amina kama unanielewa. Sasa unisikilize. Nilikutana na baba mmoja, alikuwa anafanya kazi kwenye ofisi fulani, na sio ndoto, ilikuwa ni kitu cha physical. Kila akiingia ofisini anakuta panya watatu wamekufa na wamewekwa juu ya meza yake ofisini. Alafu anaangalia ofisi sio chafu, hakuna mahali panya wanaweza kupita, lakini anawakuta wako mezani watatu, alafu wamekufa. Sasa akifika pale, kwa sababu alikuwa haelewi, anamuita tu mhudumu, anamwambia ondoa haya mapaka bwana, haya mapanya. Kwa wanaondoa, wanaenda kuyatupa. Akiingia siku ya pili anakuta hivyo hivyo, na hiyo hali ilifululiza wiki nzima. Baada ya wiki nzima alipitia matatizo kazini yaliyopelekea kazi yake kusimamishwa, na kuanzia siku hiyo hakuwahi kupata kazi mahali popote zaidi ya miaka 7. Anatafuta kazi hapati. Na aliponisikia anafundisha somo la namna hii, akanitafuta, akaniambia, mwalimu, sijui kama watu wanakuelewa. Namuuliza kwa nini? Anasema ulipofundisha juu ya viumbe ni jambo lililonitokea kabla ya kupoteza kazi, na ni mwaka wa 7 sijawahi kupata kazi tena. Ndiye akanipa hiyo story, na aliponipa hiyo story nikaelewa ya kwamba ile kwamba aliona panya na wamekufa, maana yake ilikuwa ni roho ya mauti inafuatilia kazi yake. Na ndio maana baada ya muda kibarua kiliota nyasi. Na laiti kama angekuwa amejifunza namna hii, uwe na uhakika alipoona yale mapanya yamekufa, lazima angeomba na angejua kwamba hivi viumbe vimebeba uharibifu, angeomba, lakini hakuelewa. Na ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hawaelewi, hawajui, hawaelewi. Na dada mwingine alinipa ushuhuda pia, akaniambia Ya kwamba mwalimu, ni mwaka wa 3 ndoa imevunjika. Leo anasema kabla ndoa haijavunjika waliona mjusi umefia kitandani kwao, master bedroom. Umefia kitandani. Yule dada anasema mi wakati natandika pale nikamuondoa yule mjusi nikaenda kumtupa. Nikajua tu ni kiumbe cha kawaida. Anasema kuanzia siku hiyo visa vilianza kwenye ndoa. Mume wangu akaanza kunichukia. Kila siku ni maneno, kila siku ni ugomvi. Na mume akanifukuza. Na ni mwaka wa 3 sasa ndoa imekufa. Lakini shida ilianza nilipoona hiyo kiumbe. Na ile kwamba ameenda kufia chumbani halafu kitandani, kuna maana yake. Kwa nini asingefia sebuleni? Kwa nini asingefia jikoni? Okay, andika ishara ya pili au dalili ya pili au jambo la pili. Jambo la pili, andika, angalia kitendo ambacho huyo kiumbe anakifanya hapo mahali ulipomuona. Angalia kitendo ambacho huyo kiumbe anakifanya hapo mahali ulipomuona. Usikimbilie tu kumshambulia, angalia na kitu anachofanya. Kuna mtu akiona mjusi anakimbilia kumpiga mawe, akiona nyoka anakimbilia kumpiga mawe. Angalia na kitendo anachofanya mahali ulikomuona, anafanya kitendo gani? Na ukiangalia kwenye ndoto ya Farao, viumbe aliowaona sio tu kwamba walikuwa wamesimama, kuna kitendo walikuwa wanafanya. Na utaniuliza kitendo gani? Wale ng'ombe waliokondeana walifanya kitendo cha kuwameza wale ng'ombe walioshiba. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Na kitendo alichokiona ndicho ambacho kilimfanya aamke, moyo wake umehuzunika. Moyo umehuzunika. Kwa hiyo kabla haujaanza kumshambulia kiumbe, angalia anafanya kitendo gani. Mwingine atakuta kiumbe lakini amekufa. Ukiona amekufa ni roho ya mauti. Tunaenda sawa? Ukiona yuko labda kabatini anatoboa nguo zako, ni roho ya uharibifu. Kwa hiyo ni uchawi ambao umebeba roho ya uharibifu, ni uchawi ambao umebeba roho ya mauti. Angalia kitendo anachofanya. Na kati ya eneo ambalo wachawi wanatupiga, wanatufunga bao la mkono ni eneo hili. Wametufunga bao la mkono sana. Kipindi fulani nilikuwa natoka mkoa mmoja hivi kwenye huduma, nikawa na begi langu la mkononi, nikapanda nalo ndege. Nimeshuka mpaka airport ya Dar es Salaam. Nafika nyumbani kutoa Biblia, nashangaa mjusi akaruka shap, akarukia huko nje. Nikashangaa sana, huyu mjusi ametoka wapi? Na nikasema mimi nimelipa nauli, ili jamaa limekula lifti ya bure kwenye ndege, halijalipa nauli wala halijafanya check in, halijakaguliwa. Halafu aliporuka kutoka kwenye begi akakimbilia kwenye kabati yangu iliyobeba vitabu vyangu vinavyohusiana na masuala ya utumishi. Kwa nikaelewa hii ni vita ya utumishi. Kwa nikajua cha kuomba. Kwa kabla sijamshughulikia kumuua, nilielewa adui anafuatilia huduma. Na kweli baada ya pale kuna upepo fulani ulipita, haukuwa upepo wa kawaida. Nikaelewa ile signal niliyoona, nikakazana kuomba. Na nilimtafuta yule mjusi sikumuona. Lakini baada ya maombi ya kufunga siku 3, Nilimkuta amekufa kwenye kitabu cha Tumwimbie Bwana. Amekufa. Nani amemuua sijui, lakini nachojua amekufa. Sasa nataka ufahamu, kama amekufa baada ya maombi, maana yake ni ushindi nimepata. Tunaenda sawa? Lakini ukimkuta amekufa before prayer, kabla hujaomba, hiyo ni issue nyingine. Unahitaji kufahamu. Tunaenda pamoja? Punga mkono wako namna. Kuna mtu anasema Mwambie jirani yako, hii ndio faida ya kuhudhuria semina. Zaidi kumtikisa, mwambie hii ndio faida ya kuhudhuria semina. Alafu mwambie siku ya kesho kila viumbe vya kichawi tutavishughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wananielewa? Unanielewa? Na ni nani ambaye kwenye nyumba anayoishi haina viumbe? Nyosha mkono juu. Mimi nilitegemea watumishi hapa wangenyosha. Vipo mpaka kwenye nyumba yako ile nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka uwe shahidi, baada ya maombi ya kesho kuna mtu hutaona kiumbe tena, iwe ni kwenye biashara, iwe ni nyumbani kabisa. Na ukishaona ishara ya namna hiyo, ujue Mungu ameshakushindia kwa jina la Yesu. Na ujue wachawi wameshindwa kwa jina la Yesu. Na aliyebarikiwa hawezi kulogwa. Na ndio maana Bwana anakupa maarifa haya. Na uwe na uhakika uchawi wao hautakuweza kwa jina la Yesu. Wako wapi washindi wanaonielewa hapa? Sema amina kama unanielewa. Sema kila roho ya uchawi. Waliopaki bodaboda zao hapo utawaona wanavyoomba. Waliopaki fisi zao hapo. Anaomba kila roho ya uchawi achia. Huyu anasema avishughulikie arudi kwa miguu. Sema kila roho ya uchawi. Sema kwa nguvu, kila roho ya uchawi iliyovaa sura ya viumbe, iliyotumwa kuharibu kibali changu, kuharibu biashara yangu, kuharibu maisha yangu. Sema jioni ya leo, fire! Sema fire! Sema fire! Sema kwa sauti fire! Sema fire! Achia! Sema kila viumbe. Sema kwa sauti, kila viumbe vilivyobeba uharibifu ambavyo vimetumwa kwenye maisha yangu. Sema jioni ya leo, ninaita nyoka wa shaba, nyoka wa Musa, ameze hivyo viumbe vya kichawi. Na jioni ya leo, roho ya uganga, roho ya uchawi, sema niachie, sema niachie kwa damu ya Yesu. Ongeza vigeregere kwa Bwana, ongeza vigeregere kwa Bwana. Haya. Wako wapo wanaosema uchawi wao hautaniweza? Haya, tikisa namna hii. Watu wa Tanga tikisa, watu wa Tanga tikisa, sema fire. Bado bado tikisa mpaka kule nje tikisa, sema fire. Nisaidie kugonga na jirani yako, mwambie hakuna uganga wala uchawi juu ya Israeli. Haya. Oh! Wamekazana kuloga, Bwana anakutetea leo. Wamekazana kufunga milango ya baraka kwenye maisha yako, Yesu anafungua tena. Oh!
Wanalala makaburini wanaloga. Aliyebarikiwa amebarikiwa. Nasema aliyebarikiwa, sema amebarikiwa, sema amen. Haleluya, haleluya, watu wa Tanga, haleluya. Oh, na ijulikane leo Mungu unayemtafuta usiku na mchana ajulikane kwenye biashara yako, ajulikane kwenye kazi yako, ajulikane kwenye ndoa yako, na ajulikane. Ramasakataya ya ramasayaba yenerebasaya ikozayaba yantaraba yaraba yanderebasaya. Oh, ajulikane leo ya kwamba ndiye Mungu wako, ajulikane leo ya kwamba halali wala hasinzii, anajishughulisha na maisha yako. Sema amen. Mwimbaji mmoja kaimba, na ijulikane kama upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kama upo Mungu, na ijulikane kama upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kama upo Mungu, na ijulikane, na ijulikane. Makofi ya juu kwa Yesu. Imba kwa sauti. Na ijulikane kama upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kama upo Mungu, na ijulikane Mungu wa Eliya. Oh, na ijulikane. Sijaona washindi. Imba kama maombi kwa Bwana, kwa Bwana, na ijulikane. Imba kama maombi kwa Bwana, kwa Bwana, na ijulikane. Ramasakataraba lemandoroboseketeria landaramasayaba iboshakata, na ijulikane. Yandarabasheketerebo. Hey! Vigelegele kwa Yesu, makofi ya juu, twende, twende. Inua mikono yako juu kabisa kwa Bwana. We mama, vigelegele. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hili, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hili, ngome nyingine. Jina, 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 oh, nitamkapo ngome nyingine sina, nitamkapo jina. Watu wa music, let's go, twende. Wangapi wanaliamini jina la Yesu? Twende, makofi ya juu. Wangapi wanamwamini Yesu? Twende mpaka chini kwa Yesu, twende. Haleluya! Jina, oh,
Jina. Wecheza tu kwa Yesu unavyoweza kucheza. Hata ukicheza kiruga, wecheza tu ndio. Nitamkapo jina. Oh! Jina. Ngome. Hey! Ngome nyingine nitamkapo jina hilo. Ngome nyingine jina. Hey! Ngome nitamkapo. Makofi kwa mchungaji tafadhali. Hey! Makofi kwa mchungaji, twende. Hey! Vigelegele! Watu wa Tanga, vigelegele! Nimenyeshewa na mvua ya baraka, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Ameniambia, twende tumwambie Bwana mambo. Ameniambia mambo, nimenyeshewa, nimenyeshewa. Wote twende namna hii, twende. Nimenyeshewa. Hey! Tunamwambia katika uwepo wake, twende katika uwepo wake kuna ukamilifu, furaha na amani vimekamu. Ameniambia ameniambia mambo, ameniambia Yesu mambo, nimenyeshewa. Oh. Haleluya, haleluya, haleluya. Rabasheketerebaya. Yesayaba, Yesaya, Yalezayabandolobo, Yaleleshateyaba, Zaleshamayandayaba, Yalalala Yesuyabo, Yalale Seketelebo, Andeleba Sayaba, Yereshakatalabose. Haleluya. Inua mikono yako mbele za Bwana. Weka mikono juu kabisa, funika macho yako kwa Bwana. Yalala masakaralabasheke lamandeleboshantalabayelebosi. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Jalele bashatolobosia. Yale shataya. Yale sakaya. Yale sakaya. Robo shaka. Robo. Mwambie tena. Je, kuna usilo Inua mikono yako mbele za Bwana kila mmoja. Nguvu za Mungu ziko hapa jioni ya leo. Achilia moyo wako mbele za Bwana. Ramama shetelebo sikiaba. Hale sheteli os. Endelea tu kuomba kwa Bwana. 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 Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Endelea kumwadhimisha Bwana. Yeye ni Mungu anastahili heshima na utukufu, uweza na nguvu. Roboshetelebobosiabash. Uyesheteza yabo. Waleshakatayaba. Uyeza yaboroshete. Unanena kwa lugha, nena kwa lugha. Kuna nguvu za Bwana zinaachiliwa. Yandelebo seketelebo. Uyeshate. Zale yando zaba. Oh, lababaso. Ikesa yandelebo. Ikesa yatayaba. Oh, zayabasa. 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 Yelelebashata. Yalale sayaba. Janaramamasaya. Ikarababababa. Jatarabokorobo. Iaraba. Kuna watu wanapokea. Kuna watu wanapokea. Kuna watu hawatazuia upako juu yako. Upako. Orobosike. Jereza ya basheke. Yes. Oh! Inua mikono yako juu mbele za Bwana kila mmoja. Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua juu kabisa kwa Bwana, juu kabisa, juu kabisa. Juu kabisa. Kuna nguvu za Mungu ziko hapa. Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufanani. Nikufananishe, nikufana,
Nikufananishe wewe Bwana na kiumbe, nikufananishe oh. Haleluya, na nini Bwana na kiumbe. Inua mikono juu, kuna nguvu za Mungu, Mungu anaziachilia hapa. Inua juu kabisa kwa Bwana. Kuna watu wanapokea nguvu, kuna watu wanapokea nguvu, kuna watu wanapokea nguvu, kuna watu wanapokea nguvu. Inua tu mikono juu kwa Bwana. Nitahesabu mpaka tatu. Ile mara ya tatu wote tutaita Yesu. Ita kwa sauti na nguvu za Mungu zitapita juu yako kama umeme. Nyanyua mikono juu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Yesu! Ita, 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 ita Yesu, ndio. Endelea kuita Yesu, endelea. Ng'ang'ana, ita, ng'ang'ana, ita, ndio. Ng'ang'ana, ita, ndio. Ng'ang'ana, ita, ndio. Yesu, ita, ita. Kuna watu wanapokea. Haya, pokea upako, upako juu yako. Robo sanda rabasaka, robo sukarabako, robo sanda, robo korabanda rabasa, robo barabando robosia, ikorobokorianda rabasika, robo shata. Endelea kuita Yesu, ndio. Unapokea, unapokea, unapokea upako juu yako, upako juu yako. Kuna watu wanapokea, kuna watu wanapokea, kuna watu wanapokea, kuna watu wanapokea. Haya, endelea kuomba, unapokea, ndio. Endelea kuomba, usizuie, unapokea, ndio. Ramandarabasikorobosha. Endelea, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu kwenye maisha yako, ita Yesu kwenye maisha yako, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Mwambie nakuhitaji, mwambie nakuhitaji, mwambie nakuhitaji, mwambie nakuhitaji. Endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita. Kila aitikie jina la Bwana atapata wokovu, atapata wokovu, atapata wokovu, atapata wokovu. Kila aliitiaye jina la Bwana atapokea, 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 atapokea. Tayari unapokea. Ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Unakombolewa ulipofungwa, ulipozuiwa, ulipong'atwa na nyoka. Haya, ita, haya, ita, haya, ita, haya, ita, haya, ita. Mapepo yanaachia, haya maroho yanaachia. Andarabasa karabashata karabashata. Ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Inua mikono yako juu, inua juu yote, inua juu, inua juu, inua juu. Kila aliitiaye jina la Bwana atapata wokovu. Tutahesabu tena mara tatu. Utaita Yesu, ukimuita utaona moto unapita. Endelea kuita tu, endelea kuita tu. Inua mikono yako juu, endelea inua mikono yako juu. Moja, mbili, tatu, ita Yesu. Haya, ita, ita tena, ita tena, ita tena, ita tena, ita tena. Anakuja na moto, moto unapita, unapita, unapita. Fire, fire, fire. Endelea, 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 endelea kuita, endelea kuita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Kuna watu wanaita hapa, kila anayeita jina la Bwana anakombolewa, anakombolewa. Ametumia Mungu.
Imetosha, wametumia vyura, imetosha, wametumia paka, imetosha. Ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto. Pandarabasakarabashata rapashata. Tayari moto unapita, tayari moto unapita, tayari moto unapita. Inua mikono yako juu, shika fimbo ya enzi, inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu kama umeshika fimbo ya enzi. Tunaenda kupiga vitu viumbe vyote ambavyo vinashambulia maisha yetu, na kuna watu watafunguliwa. Inua, kunja ngumi, kunja mkono wako, ishara ya kushika fimbo. Na tukifika kwenye kupiga, usiache kupiga. Sema kwa jina la Yesu. Ee Yesu, nimeishika fimbo ya enzi. Sema ee Yesu, nimeishika fimbo ya enzi jioni ya leo. Ee Bwana, viko viumbe vilivyotungwa kwenye maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu. Sema navipiga. Onyesha ishara ya kupiga. Sema napiga. Sema napiga hivyo viumbe. Napiga, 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 napiga. Haya, piga, piga hivyo viumbe, piga, piga, piga vilivyotuma kazini, vilivyotuma kwenye biashara, nyumbani kwako, tunapiga, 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 tunapiga. Naona mapaka yanapigwa, naona wachawi wanapigwa, naona waganga wanapigwa, washirikina wanapigwa, walikukamata, imetosha. Fimbo ya Musa, fimbo ya Musa, fimbo ya Musa, fimbo ya Musa, hayo mapepo pigwa.
Yes, ndio. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, ndio. Kwa jina la Yesu, ndio. Yes. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Mwambie yale yako kesho tutavishughulikia vizuri. Saidia kumtikisa jirani yako, mwambie kesho pataeleweka hapa. Tikisa hata kama amepaki usafiri wake nje. Mwambie kesho pataeleweka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nimkaribishe, naomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Nimkaribishe mchungaji ili aombe sadaka na bahasha, na alafu atakupa matangazo, alafu tutaonana tena siku ya kesho. Karibu sana mchungaji. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili ya semina hii na kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Emilian Katubayemo. Mtumishi, Mungu akubariki sana. Na nichukue nafasi hii tu kwa ufupi, ninafahamu kwamba katika semina hii jinsi inavyoendelea kuna wengi wana ushuhuda. Kuna mambo mengi ambayo Mungu ameyafanya katikati yetu. Hebu wangapi wana ushuhuda? Toka tumeanza semina kuna jambo ambalo anasema Mungu alifanya. Nyosha mkono tu. Sio kama nakupa hapa utasema. Nyosha tu mkono. Asante, asante sana, asante. Na wangapi wanatamani semina inapoisha ushuhuda mkubwa zaidi katika maisha yao utokee? Kuna mambo makubwa Mungu ataenda kuyafanya. Hasa nikukaribishe kesho tunapoenda kuomba kwa ajili ya familia. Ninaomba uje na familia yako. Kumbuka hii ni fursa ambayo tumeipata katika mkoa wa Tanga. Amen. Naomba uje na familia yako. Nafahamu watoto wako shuleni, kesho ni Ijumaa, watatoka mapema. Njoo na familia yako, tuombe pamoja kwa ajili ya familia. Lakini pia kwenye maombi ambayo tutaenda nayo ni kushughulikia viumbe ambavyo vinatumiwa na wachawi kwa ajili ya kuharibu maisha yetu. Nina ushuhuda mimi binafsi. Nyumbani pale palikuwa kila siku kuna siafu, yani karibu na mlango wako pale, ninaweka moto, majivu, ndani ya dakika chache, lakini wanarudi tena. Lakini jana mtumishi alipoanza kufundisha juu ya jambo hili na tulipoingia kwenye maombi, leo wale siafu siwaoni tena. Hebu mshangilie Mungu. Siwaoni tena. Kangu akawa anasema hawa walikuja kufanya nini? Mpaka leo sijawaona, mpaka sasa sijawaona hao siafu. Lakini walitesa takriban sasa inaenda mwezi mzima. Najua kuna viumbe ambavyo vinatumiwa.
Lakini kwa sababu Mungu ametuletea neno hili, ana makusudi na sisi. Hebu tuseme Mungu ana makusudi na maisha yangu. Mungu ana makusudi na hatima yangu. Naomba usimame. Shika sadaka yako, tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Lakini kesho tutakuwa na hayo maombi maalum. Usisahau bahasha. Wale wahudumu naomba mtakaa mlangoni ili upate bahasha yako. Kwa hiyo tunapotoa sadaka tutaomba kabisa. Ukitoa sadaka yako tunatoka na tutaagana hapo, lakini uhakikishe umechukua sadaka yako. Naomba unyanyue sadaka yako tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu ambaye unafanya kila jambo kwa makusudi yako. Asante kwa ajili ya semina hii katika mkoa wetu wa Tanga. Asante kwa ajili ya maarifa ambayo Mungu umetupa. Kuna mambo mengi ambayo tulikuwa hatujui kwamba Bwana tumefungwa na shetani anatumia milango na ufahamu mbalimbali kuhakikisha kwamba hatusongi, lakini tumepata maarifa yako, na katika juma hili tunaendelea kujengwa, nasi Mungu tutafunguliwa kwa neno lako, nasi tutakuwa huru. Naomba kila aliyoko mahali hapa, mtoto wako ameshika sadaka, ninaomba Mungu kaibariki. Kwa sadaka hii tunaunganisha katikati ya semina hii, tukiamini kwamba Bwana usituache. Tunachoamini ni kwamba Mungu hautatuacha kwenye hii semina mpaka itakapoisha. Tunahitaji kuona mkono wako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, utuongoze na kutubariki. Tunaporudi majumbani mwetu, tukayaone yale matendo makubwa ambayo unayatenda katika maisha yetu. Kwa Yesu Kristo wote tuseme amen. Hebu tumshangilie Kristo kwa makofi mengi. Sasa praise, karibuni. Wanapoimba praise tutatoa sadaka, lakini usisahau kuchukua na bahasha yako kwa ajili ya familia. Kesho ni maombi maalum. Kama unaona familia namna inavyoteseka na maisha sasa imefika mwisho, mwambie Mungu itafika mwisho kesho ninapoingia kwa ajili ya maombi hayo.
Wapitie sadaka, bahasha za sadaka kesho.
Naomba usiache kupata bahasha, bahasha, bahasha. Toa sadaka. Please.